Dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Leo ninatoa advice, ninatoa ushauri kwa wanafunzi ambao wanatarajia kufanya mtihani mwaka huu, yani mwezi wa 11. Especially kwa mtihani wangu mimi wa geography. Ninapenda kuwashauri na kuwakumbusha wanafunzi wote ambao mnatarajia kufanya mtihani mwaka huu kwamba kuna vitu vingi vimebadilika, kuna vitu vingi vya kujitahadhari navyo au kuwa makini navyo. Na leo ninahitaji kushare na wewe vitu hivi kwamba kwenye mtihani wa sasa ukifuatilia na past paper za nyuma kuna mabadiliko makubwa, yani especially kuanzia mwaka 2019. Kwa mfano ukitazama huu mtihani wa mwaka 2020, ukiachana tu na format na namna unavyotungwa, leo ninahitaji kukueleza kitu kingine tofauti kidogo kwamba katika mtihani huu mfumo huu wa sasa wa mtihani umejengwa na maelezo sana sana. Kwa hiyo unaweza ukashindwa. Ninachokutaka kwa wewe mwanafunzi, uache uvivu. Utakapoingia kwenye chumba cha mtihani hakikisha unalisoma swali no matter lina ukubwa kiasi gani. Kwa mfano ukiangalia swali kama hili la 4, maelezo yake yalivyo ni makubwa, au swali la 3, Au ukija ukaangalia labda hili swali la 7, unaona yani mitihani ambayo imejengwa katika mfumo wa maelezo. Hili swali la 8 ni maswali ambayo yana nature fulani ya maelezo mengi. Kwa hiyo ukiwa na uvivu wa kuogopa maelezo, wanafunzi wengi wana nature ya kuto kupenda kusoma maelezo mengi, especially kama ni lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo the only thing I advise you ni kwamba just hebu pay attention, soma swali mara mbili mara tatu, jitahidi hata kusoma kwa mkato na mkato, jitahidi kusoma mara mbili mara tatu swali lako, mradi tu uhakikishe kwamba unaelewa hayo maelezo. Kwa mfano nitakuonesha tofauti iliyopo kati ya mtihani wa mwaka 2018 kabla ya format mpya na mwaka huu. Kwa mfano ukiangalia hii Roman 4 anakuambia a girl was crossing a river. Unaona wanapoanza, alafu utakuja uone nature ya swali kwamba a girl was crossing a river and accidentally dropped a school bag in the river. Right? Alafu anakuambia the girl cried as she observed her bag being pulled by the river water towards the river mouth. Umeona? Sasa nakwambia what could the bag named in relation to the river action? Kwa mtu ambaye amesoma physical geography especially upande wa river, anaelewa kitu gani kinaona kwamba huyu binti alikuwa amebeba begi anakatisha mto, kwa ghafla akawa amedondosha begi lake katika maji au katika mto. The girl akawa huyo binti akawa anaona begi lake linakuwa linaburuzwa au linapelekwa na maji kuelekea katika mdomo wa mto. Sawa. Sasa anakuuliza what could the bag name? Sasa hilo begi tutalihitaji ukifanya relation na ile river action. Akwambia A ni river erosion, kwamba tuseme mto unamomonyoa. B river load, kwamba mzigo wa mto. C river bed, kwamba ni kule chini kwa mto. D river transportation, kwamba ni river transportation usafirishaji, au tuseme ni river meanders, kwamba ni river meanders, yani kona kona. Kwa mtu ambaye umesoma river unaelewa ni kitu gani kinazungumzwa, lakini kimsingi hapa ilikuwa ni river load, kwamba what could the bag, kinachotazamwa ni begi, hatuzungumzii river transportation. Kwa yani ile begi tutalitem vipi? What could the bag named? Kwa hiyo ni kama sasa hivi mitihani imehamishwa kutoka katika mfumo tu tuliokuwa tumeuzoea wa kutaja tu kitu juu juu na kuingia katika ubongo. Kwa hiyo kumbuka sasa hivi mitihani inapima zaidi ufahamu. Kwa hiyo kama wewe ni mwanafunzi, jitahidi sana kuwa makini, soma swali mara mbili mara tatu, lielewe, ndipo ufanye ile attempt ya kujibu. Right? Kwa mfano ukitazama tena swali, kwa mfano tuchukulie hili swali la ngapi? Hili swali la ngapi? Ehe, swali hili hapa la sita. Anakuambia the Amazon and the Congo Basin are regional characterized with the same geographical background to human activities, climate, vegetation and relief. What could be general term of these regions? Yani ni maswali fulani ambayo yanakuwa na maelezo mengi. Kwa hiyo kitu pekee ambacho mwanafunzi hutakiwi kuwa nacho ni kuwa mvivu wa kusoma. Just read it. Yani no matter how long it is, you have to read and read. Read more than one times ili mradi upate ile meaning.
Usisome swali, yani unajua, ninajua mimi ndo maana nimeamua kuzungumza. Nature wanafunzi wengi, mtu akishaona maelezo yamekuwa mengi, anakata tamaa ya kusoma swali. So just read it, maana ipo, yani wamezunguka. Ukiona tena swali na maelezo mengi, hilo ndo jepesi, kwa sababu wanakuwa maana wameificha tu ndani kidogo kwa nayo maelezo, right? Kwa hiyo acha uvivu, soma. Kwa mfano turudi mwaka 2000 labda na 18. Wewe turudi mwaka 2018 tuangalie maswali yalikuwa yanatungwaje at that time. Ukiangalia pepa za mwaka 2018 kurudi nyuma, utakuja kushangaa kwamba ndo utagundua kwamba kuna mabadiliko makubwa sasa. Unaona maswali ya physical geography yanavyotungwa. Nilikuwa nakuuliza tu which, mfano ukianza na swali labda tuchukue swali la pili. Which among of the following is extrusive volcanic features? Unaona, very easy and very clear, mwanafunzi unaelewa. One of the factors of the soil formation is just easy. Kwa hiyo sasa kuna tofauti sana sana ukilinganisha format hii ya sasa na format ya zamani. Kwa hiyo kama wewe ni mwanafunzi, ninachokushauri ni kwamba usije ukawa mvivu katika kusoma. Ukiwa mvivu katika kusoma, yani kwa maana ya kusoma swali mara mbili mara tatu, kumbuka kwamba unakuwa mvivu pia katika kufaulu. Kwa hiyo ndo kitu pekee ambacho leo nimeamua ni share na wewe kwamba mitihani ya yani format ya sasa ni format ambayo imejengwa katika maelezo sana sana sana. Unapoingia kwenye chumba cha mtihani, ingia ukiwa unajua hilo kwamba maana zimefichwa, lakini ni very easy, ila tu sasa hivi wamejenga kukuchota wewe mwanafunzi ufahamu wako, kukuchota uwezo wako wa kudadavua mambo. Kwa hiyo ndio maana wanakuwekea maelezo mengi. Hata wanafunzi waliofanya mitihani ya mfano darasa la saba, watakaofanya mitihani ya kidato cha pili, watakaofanya mitihani ya la nne, ni yote imejengwa katika mfumo wa mafumbo sana, mfumo wa maelezo sana, maana imefichwa sana. Kwa hiyo usiwe mvivu katika kusoma. Haya mambo ya zamani ya what is a what yameshaondoka. Sasa hivi ni mwendo wa maelezo. Kwa hiyo jitahidi uondokane na uvivu wakati wa kusoma swali. Soma swali hata kama ni maelezo mengi, jitahidi kusoma kwa sababu maswali yote sasa hivi yapo katika mfumo huo. Nafikiri utakuwa umepata concept, na lengo langu mimi nihitaji upate kitu ili iwe rahisi hata kwa mtihani unaokuja kesho kutwa uwe tayari una kitu cha kujibu. Kama umeenjoy na hii video na unahisi kwamba inaweza ikakusaidia, au kama unahisi kwamba inaweza ikamsaidia mtu mwingine, una mtoto wako, una rafiki yako, basi hebu jaribu kushare naye juu ya kuwa busy. Unafikiri unaweza kuona mitihani jinsi imeundwa, imeumbwa kwa mfumo wa maelezo makubwa sana, maelezo mengi sana. Thanks for watching. It's me, Teacher D. You are welcome.